Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika
Saa moja baada ya kikao cha bunge kuhairishwa kutokana na taharuki iliyotokana na ving'ora kulia, Spika wa Bunge Job Ndugai amesema mpaka sasa hawafahamu chanzo cha tukio hilo. Kabla ya kuahirishwa kwa kikao cha bunge saa 5:03 asubuhi kilikuwa kikiongozwa na mwenyekiti wa bunge Najma Giga.
Waheshimiwa wabunge, poleni sana kwa yaliyotokea. Wataalamu wetu wanaendelea kufanyia kazi, na tutakapojua sababu ilikuwa ni nini tutaambiana, lakini mpaka sasa hivi hakuna sababu ambayo iko obvious ya ving'ora vile kuweza kulia kwa kiasi hicho. Sasa kipindi cha maswali kimepita na muda wake umepita. Kama kuna swali lilibaki basi tutalifanyia utaratibu hapo mbele kidogo. Ili tuweze kuokoa muda sasa tunaendelea moja kwa moja katika hatua inayofuata. Katibu.
Hoja za kamati. Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii na Maji.
Asante. Mwenyekiti wa kamati tafadhali, na nitaomba presentation iwe ya robo saa. Karibu sana, kwa sababu kila mbunge ana nakala. Mheshimiwa Kiruswa, tafadhali jitahidi sana kwenda moja kwa moja kwenye maoni na mapendekezo ukiweza.
Mheshimiwa Spika,
Karibu. Robo saa.
ninashukuru kwa kunipa nafasi. Nitajitahidi kutumia hiyo robo saa kuwasilisha yale mambo ya msingi yaliyoko kwenye taarifa ya shughuli za kamati ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii kwa mwaka 2018. Imetolewa chini ya kanuni ya 117 kifungu cha imetolewa chini ya kanuni ya 117 fasili ya 15 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016. Mheshimiwa Spika, naomba ripoti yetu hii yote iingie katika Hansard. Sehemu ya kwanza ni maelezo ya jumla, utangulizi. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 117 fasili ya 15 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii kuhusu utekelezaji wa majukumu ya kamati kwa kipindi cha kuanzia Januari 2018 mpaka Januari 2019 ili iweze kujadiliwa na kuridhiwa na Bunge. Taarifa hii ina sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza inaeleza utangulizi. Sehemu ya pili inaelezea utekelezaji wa majukumu ya kamati kwa kipindi cha mwaka 2018-2019 na matokeo yaliyobainishwa. Sehemu ya tatu inaelezea maoni na mapendekezo ya kamati, na sehemu ya nne na ya mwisho ni hitimisho. Majukumu ya kamati. Mheshimiwa Spika, majukumu ya kamati yameainishwa katika nyongeza ya 8 chini ya kanuni ya 118 kifungu cha 6 fasili ya 6 cha kanuni za kudumu za Bunge toleo la 2016 kuwa, na nukuu, kamati ya Ardhi, Maliasili na Utalii itasimamia shughuli za wizara mbili, nazo ni A, Wizara ya Ardhi, Nyumba ya Maendeleo ya Makazi, na B, Wizara ya Maliasili na Utalii. Uchambuzi wa majukumu yaliyotekelezwa na kamati. Tulikuwa na ziara, Mheshimiwa Spika. Kamati ilifanya ziara katika maeneo mbalimbali kwa lengo la kujiridhisha na hali halisi ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya utekelezaji ya utendaji na baadhi ya taasisi zilizo chini ya wizara inazozisimamia. Nitataja tu hizo ziara bila kutoa maelezo marefu kwamba tulifanya ziara katika mapori ya akiba ya Biharamulo, Burigi na Kimisi. Pia tulifanya ziara katika hifadhi ya taifa ya Serengeti ambapo makamu wa rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan alizindua jeshi usu ambalo sasa linakwenda kusimamia shughuli za uhifadhi wa kudhibiti ujangili katika hifadhi zetu za taifa, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Pia tulifanya ziara katika hifadhi ya taifa ya Mikumi, na katika hifadhi hii, Mheshimiwa Spika, tulipata mfano hai wa hifadhi moja ambayo imeweza kumaliza migogoro yote kati yake na vijiji vinavyoizunguka, na tunaziomba hifadhi zingine zote zikaende kule zijifunze kutoka kwao. Na pia tulifanya ziara katika hifadhi ya taifa ya Ruaha, na Mheshimiwa Spika, katika kamati ilifanya ziara hiyo mwezi wa kwanza tarehe 22 mwaka huu na kubaini miongoni mwa changamoto mbalimbali tishio la kukauka kwa mto Ruaha Mkuu, na pia mgogoro wa mpaka kati ya hifadhi na vijiji vinavyopakana navyo, na ubovu wa miundombinu hususan ya barabara na uhaba wa sehemu ya malazi kwa watalii. Pia Mheshimiwa Spika, tulifanya ziara katika shamba la miti la Sao Hill, ambapo kamati baada ya kupata taarifa inashauri serikali kuongeza kasi ya upandaji wa miti kwa kufungua mashamba ya miti sehemu nyingine nchini. Aidha, kamati inaishauri serikali kuhakikisha kwamba inajenga mahusiano mazuri na jamii inayozunguka mashamba ya miti ili kuwa na ulinzi shirikishi na kupunguza matukio ya wananchi kuchoma moto misitu ya serikali kutokana na sababu mbalimbali. Na pia tulifanya ziara katika makumbusho ya taifa ya Kalenga, na kule kamati ya bunge inapenda kumpongeza mkuu wa kituo hicho Bwana Eric Jordan kwa umahiri wake wa kuelezea historia ya kabila la Wahehe na ushujaa wa Chifu Mkwawa aliyewasambaratisha Wajerumani walipojaribu kuwateka Wahehe kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kamati ilifanya pia ziara katika maeneo yafuatayo: ziara katika mpaka wa Tanzania na Uganda, ziara katika mashirika katika miradi ya shirika la nyumba la taifa NHC, ziara katika programu ya urasimishaji makazi holela katika mkoa wa Dar es Salaam, ziara katika programu ya upimaji na umilikishwaji ardhi katika wilaya ya Kilombero, Malinyi na Ulanga. Na tukafanya pia, Mheshimiwa Spika, mikutano mbalimbali ikiwemo mikutano ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambapo pamoja na taarifa zingine tulipata taarifa kuhusu maendeleo ya mashamba makubwa na hatua zinazochukuliwa na serikali kwa mashamba yaliyotelekezwa. Pia tulikuwa na taarifa kuhusu mgogoro wa ardhi nchini, na Mheshimiwa Spika, nipende kusema hapa kwamba kumekuweko na ongezeko kubwa la migogoro ya ardhi inayotokana na sehemu kubwa ya ardhi ya nchi yetu kutokupimwa na kupangiwa matumizi, na hivyo kusababisha mgongano baina ya watumiaji mbalimbali wa ardhi. Aidha, mashamba makubwa yaliyotelekezwa yamekuwa kichocheo cha migogoro kwa sababu wakulima na wafugaji wasio na ardhi wamekuwa wakiyavamia na kuyatumia bila kuwa na kibali maalum. Basi kamati inashauri zoezi hili la Mheshimiwa Spika, kipekee kamati ilipenda kutumia fursa hiyo na hii kusema kwamba tunampongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa tamko lake la karibuni la kuwataka mawaziri wa sekta husika kuhakikisha wanamaliza migogoro katika muda aliowapangia. Kamati inaamini kuwa hii ni hatua muhimu ya kumaliza migogoro ya ardhi hapa nchini. Na hivyo kamati inashauri zoezi hili liratibiwe vizuri na kupata matokeo yaliyotarajiwa. Pia kamati ilipitia taarifa za Wizara ya Ardhi za mwaka 2016 na makisio na mapendekezo ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka 2017 na 18 na kuwasilisha bungeni. Pia tulifanya mikutano mbalimbali na Wizara ya Maliasili na Utalii, na Mheshimiwa Spika, kamati ilipata fursa ya kukutana na Wizara ya Maliasili na Utalii na kupokea taarifa mbalimbali. Miongoni mwa taarifa hizo kuna taarifa za utekelezaji wa mradi wa kuendeleza utalii kusini mwa Tanzania unaojulikana kama Regrow. Pia kulikuwa na taarifa kuhusu maendeleo ya mradi wa kuongeza idadi ya faru katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi, na kulikuwa na taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Maliasili kwa mwaka wa 2017-2018 na makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka 2018-19 na kuwasilisha bungeni. Mheshimiwa Spika, pia tulipata taarifa kuhusu changamoto ya viumbe wageni vamizi katika maeneo yaliyohifadhiwa na hata ndani ya jamii, invasive and alien species, ambayo tumejifunza kwamba ni pamoja na wanyama, wadudu, ndege, samaki na mimea ambayo imestawi na kujiimarisha katika sehemu ambazo sio asili yake na kudhoofisha au kusababisha kutoweka kwa viumbe wa asili katika maeneo husika. Mheshimiwa Spika, pia kulikuwa na taarifa kuhusu utendaji wa chuo cha usimamizi wa wanyamapori cha Mweka, ambapo tumebaini kwamba bajeti inayotengewa ni ndogo, kuna upungufu mkubwa wa watumishi, kuna uchakavu wa miundombinu na hivyo pia kuna kupungua kwa wanafunzi wa kigeni wanaosoma katika chuo hicho, na hivyo kupelekea kamati kuitaka serikali ifanye kila liwezekanalo kuongeza bajeti ya chuo hiki ili kiendelee kujiendesha kwa ufanisi. Kwa maana takwimu zinaonyesha kwamba 90% ya wataalamu wabobezi katika masuala ya wanyamapori wamepitia katika chuo hiki. Mheshimiwa Spika, nimesikia kengele yako ya kwanza na kwa hiyo naomba niende moja kwa moja kwenye eneo la mapendekezo ya kamati. Katika sehemu ya tatu ya ripoti yetu kuna maoni na mapendekezo ya kamati. Kamati inalishauri Bunge kuhusiana na swala la utengaji na upelekaji wa fedha za bajeti. Kamati inalishauri Bunge kuitaka serikali kuandaa mkakati maalum wa kutenga fedha za kutosha kwenye bajeti itakayowezesha uendeshaji na ukamilishaji wa miradi ya upimaji, upangaji na urasimishaji wa ardhi nchini. Kuhusu tishio la kukauka kwa mto Ruaha Mkuu, kamati inalishauri Bunge kuitaka serikali kuchukua hatua za haraka kunusuru mto Ruaha Mkuu usikauke kwa manufaa mapana ya taifa. Kuhusu utitiri wa ukubwa wa tozo katika huduma za kitalii nchini, kamati inalishauri Bunge kuitaka serikali kuangalia upya utitiri wa tozo na hata ukubwa wake kwenye huduma za utalii nchini ili kufanya sekta hii kuwa na tija zaidi. Kuhusu usimamizi wa rasilimali za misitu nchini, kamati inalishauri Bunge kuitaka serikali kuipandisha hadhi Wakala wa Misitu Tanzania kuwa mamlaka ya misitu Tanzania ili kuipa nguvu ya kisheria ya kusimamia na kudhibiti matumizi ya rasilimali ya misitu nchini. Kuhusu kusimama kwa baadhi ya miradi ya shirika la nyumba la taifa NHC, kamati inalishauri Bunge kuitaka serikali kukamilisha taratibu zitakazoliwezesha shirika kupata fedha ili kumalizia miradi iliyosimama iweze kuleta tija. Kuhusu mradi wa kuendeleza ukanda wa kusini kiutalii, yani REGROW, kamati inalishauri Bunge kuitaka serikali kukamilisha mazungumzo na World Bank mapema ili mradi uweze kuanza kutekelezwa. Na kuhusu barabara ya lami inayopita katikati ya hifadhi ya Mikumi, kamati inalishauri Bunge kuitaka serikali kujenga barabara ya mchepuko ili magari yapite nje ya hifadhi. Hali hii itawanusuru wanyama wetu ambao kwa siku wanauliwa walau mnyama mmoja, na itaongeza kwa mapato kwa watalii ambao baada ya barabara ya mchepuko kujengwa wataamua kupita ndani ya park kwa sababu wataweza kutozwa kinyume na tofauti na ilivyo sasa hivi. Mwisho, kuna swala linalohusu mkakati wa kupambana na viumbe wageni vamizi. Kamati inalishauri Bunge kuitaka serikali kuweka mkakati wa kitaifa kukabiliana na athari za viumbe wageni vamizi kuliko ilivyo sasa kila taasisi inavyopambania peke yake. Hitimisho. Kwanza nishukuru Mheshimiwa Spika, nikushukuru wewe na nishukuru mafanikio ya Kamati ya Ardhi na Maliasili na Utalii ambayo yametuwezesha kutekeleza majukumu yetu kwa mwaka 2018, kwa maana yametokana na ushirikiano wa dhati kati ya mawaziri wa wizara zote mbili na manaibu wao na watendaji wa wizara hizo. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya pekee napenda kukushukuru kwa ushirikiano tulioupata kwa mwaka mzima wakati kamati inaendelea kutekeleza majukumu yake. Aidha, napenda kumshukuru Katibu wa Bunge ndugu Stephen Kagaigai pamoja na sekretarieti ya kamati hii ndugu Athman Hussein, Dickson Bisile, Gerald Magili, Haika Mtui na Mwimbe John kwa kuratibu shughuli zote za kamati kwa kipindi chote cha mwaka 2018. Mheshimiwa Spika, kipekee pia napenda kuwashukuru waheshimiwa wajumbe wa kamati hii, na majina yao yote sitaweza kusoma, lakini nilishaomba kwamba yaingizwe kwenye Hansard. Hoja. Mheshimiwa Spika, baada ya kuelezea shughuli zilizotekelezwa, uchambuzi na matokeo ya utekelezaji wa shughuli za kamati, maoni na mapendekezo, sasa naomba kutoa hoja kwamba Bunge sasa Lipokee na kuikubali taarifa ya kamati ya Bunge Ardhi na Maliasili Utalii kwa mwaka 2018 pamoja na maoni na mapendekezo yaliyomo katika taarifa hii. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha. Naomba kutoa hoja.
Asante sana, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Nawashukuruni sana. Asante sana Mheshimiwa Dr. Kiruswa kwa kuisoma hotuba yako vizuri kwa niaba ya wanakamati wenzako. Tunashukuru sana. Sasa nimuite mwenyekiti wa kamati ya kilimo, mifugo na maji, tafadhali. Mheshimiwa Mgimwa, dakika 15.
Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mungu aliyenipa fursa na uwezo wa kusimama mbele ya bunge lako tukufu. Naomba nichukue fursa hii kukushukuru wewe mwenyewe kwa kunipa nafasi ya kuwasilisha ripoti hii. Kwa namna ya kipekee naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri ya kizalendo anayoifanya ya kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Spika, nawashukuru sana waheshimiwa mawaziri ambao wako kwenye kamati hii, Mheshimiwa Hasunga, Profesa Mbarawa na Mheshimiwa Mpina kwa ushirikiano wanaoipa kamati yetu. Mheshimiwa Spika, taarifa yangu imegawanyika katika sehemu kuu tatu: maelezo ya ujumla, uchambuzi wa matokeo ya utekelezaji wa majukumu na maoni na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Spika, naomba Hansard ichukue kwa rekodi taarifa ya kamati kama ilivyo kwenye vitabu vyetu. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni 117 kifungu kidogo cha 15 toleo la Januari 2016, naomba kuwasilisha taarifa ya shughuli zinazotekelezwa na kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji kwa kipindi cha Januari 2018 hadi Januari 2019 ili iweze kujadiliwa na kutolewa maamuzi na bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, majukumu ya kamati ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji yameainishwa katika kanuni za kudumu za Bunge kuwa ni kusimamia shughuli za Wizara ya Kilimo na Umwagiliaji, Wizara ya Maji, Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Spika, ili kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, kamati ilitumia mbinu mbalimbali kama ilivyoainishwa kwenye ukurasa wa pili na watatu kwenye taarifa mliopewa. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha kuanzia Januari 2018 hadi 2019, kamati imeweza kutekeleza shughuli mbalimbali zilizoainishwa kwenye ukurasa wa pili mpaka tatu katika taarifa kamati mliopewa. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya taarifa inahusu uchambuzi na matokeo ya utekelezaji wa majukumu ya kamati. Uchambuzi huu unahusu masuala 19 ambayo yalitokana na kamati kutekeleza majukumu ya kimsingi yaliyoainishwa kikanuni kupitia vikao, ziara na ufuatiliaji wa ziara na taasisi zinazosimamia, kisha kutoa maoni na ushauri na mapendekezo. Mheshimiwa Spika, maelezo ya uchambuzi wa taarifa ya kamati yamechambuliwa kwa kina kuanzia ukurasa wa 3 mpaka 58 kama inavyoonekana kwenye vitabu tulivyovigawa kwa waheshimiwa wabunge. Sehemu ya tatu, maoni na mapendekezo. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tatu inahusu maoni na mapendekezo ya kamati na imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inahusu maoni ya ujumla na sehemu ya pili inahusu maoni maalum kwa kila kazi iliyotekelezwa na kamati. Mheshimiwa Spika, kamati inapenda kutoa ushauri kwa ujumla wenye nia ya kuitaka serikali kutekeleza ipasavyo ushauri unaotolewa na Bunge. Yapo masuala yanayoshughulikiwa mara kwa mara lakini hayatekelezwi. Mfano masuala hayo ni: A. Ucheleweshaji katika kutoa fedha za miradi ya maendeleo kama ilivyoainishwa na Bunge kwa sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi na maji. B. Serikali kuendelea kutenga bajeti ndogo isiyokidhi mahitaji ya kuendelea sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi na maji, na hivyo kukwamisha utekelezaji wa majukumu ya wizara zinazosimamiwa katika sekta hii. C. Serikali kuanzisha miradi mipya ya kilimo, mifugo na uvuvi na maji kabla ya kukamilisha kwa miradi ya zamani. D. Serikali kuto kutekeleza mkataba wa Maputo na Malabo wa 2014 ambapo Tanzania imelizia kwa kutenga na kuhakikisha bajeti ya Wizara ya Kilimo inakuwa zaidi ya 10% ya bajeti yote inayotolewa kwa wakati na inatolewa kwa wakati ili ikatekelezwe programu mbalimbali za kilimo. E. Kuongeza tozo ya shilingi 50 kwa kila lita ya mafuta ya diesel na petroli kama chanzo cha mafuta mfuko wa taifa wa maji. F. Serikali kushindwa kutenga 1% ya GDP Ya taifa kwa ajili ya utafiti. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya, naomba sasa niwasilishe maoni na mapendekezo 19 ya kamati yanayotokana na shughuli zilizotekelezwa na kamati kwa kipindi cha mwaka mmoja kama ifuatavyo. Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Tume ya Maendeleo ya Ushirika inakabiliwa na upungufu wa watumishi 1272 na kupelekea tume kushindwa kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Kamati inapendekeza kwamba serikali ipatie tume ya ushirika watumishi wanaohitajika ili tume iweze kusimamia utendaji wa vyama vya ushirika vya kilimo na masoko. Umuhimu wa kuongeza mnyororo wa thamani wa mazao yenye fursa katika kuchangia malighafi ya viwanda. Azma ya serikali ni kujenga uchumi wa viwanda kwa kutenganisha shughuli za kilimo, ufugaji na uvuvi ili kuchochea mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya watu. Sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi ni moja ya sekta zilizotoa malighafi nyingi kwa ajili ya viwanda, huku wananchi wanaojishughulisha na sekta hizo wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa rasilimali fedha. Kamati inapendekeza bunge lako tukufu liazimie kwamba serikali iweke mazingira wezeshi yatakayozitaka taasisi za fedha kuwakopesha wakulima, wafugaji na wavuvi mikopo ambayo ina riba nafuu ili wakulima, wafugaji na wavuvi waweze kuendesha shughuli zao kwa kutumia zana bora na za kisasa. Mfumo wa ununuzi wa mbolea ya pamoja, bulk procurement. Mheshimiwa Spika, serikali imefanikiwa kudhibiti bei ya mbolea kupitia utaratibu wa bei elekezi na kusambaza kwa mawakala elekezi na kusababisha mawakala wanaosambaza mbolea kupungua, hivyo kupelekea mbolea nyingi kuishia mijini na kutokwenda vijijini. Mheshimiwa Spika, kamati inapendekeza bunge liazimie kwamba serikali isitoe leseni kwa wasambazaji wakubwa ambao hawana matawi ya usambazaji kwa kila kanda. Aidha, watakiwe kufungua ofisi vijijini ili kuwezesha upatikanaji wa mbolea kwa wakati kulingana na misimu tofauti ya kilimo na kulingana na eneo husika. Ujenzi wa viwanda vya mbolea nchini. Mheshimiwa Spika, mbolea nyingi inayotumika nchini huagizwa kutoka nje ya nchi kwa utaratibu wa ununuzi wa mbolea pamoja, bulk procurement. Utaratibu huu sio suluhisho la kudumu la kukidhi mahitaji ya mbolea. Mheshimiwa Spika, kamati inapendekeza bunge liazimie serikali ikamilishe mapema iwezekanavyo mazungumzo yanayoendelea ujenzi wa viwanda vya mbolea kati ya kampuni ya mbolea ya OCD ya Morocco, kampuni ya mbolea kutoka Misri na muunganiko wa makampuni ya Foresta, Haldo na Tops na Fauji ili waweze kuanzisha ujenzi wa viwanda vya mbolea. Mheshimiwa Spika, changamoto la zao la korosho. Serikali ilianza operation ya korosho kwa ajili ya kubangua na kununua korosho kwa wakulima kwa bei yenye tija ili kuwasaidia wakulima wa korosho kunufaika na jasho lao. Baada ya bei hiyo ya minadani kushuka, hivyo kuwanusuru kwa hasara ambao wangeipata kwa msimu huu. Operation korosho inakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo kuchelewa kwa malipo ya wakulima, uwezo mdogo wa viwanda vya ndani kubangua korosho iliyovunwa, uwezo mdogo wa ghala kuu kuhifadhi korosho, kuchelewa kulipwa kwa halmashauri, kuchelewa kufanyika kwa malipo ya vyama vya msingi, kushuka kwa mapato ya fedha za kigeni na kukosekana kwa bodi ya korosho ya Tanzania, na hivyo kupelekea ugumu wa utekelezaji wa operesheni nzima. Kamati inapendekeza bunge liazimie serikali itekeleze yafuatayo. Moja, bodi ya korosho iteuliwe mapema iwezekanavyo ili itekeleze majukumu yake badala ya majukumu hayo kutekelezwa na bodi ya nafaka ya mazao mchanganyiko ambayo ina majukumu mengi kimsingi. Mbili, ili kudhibiti mazingira ya rushwa kutokana na kuchelewa kwa zoezi la uhakiki kwa malipo ya wakulima, ni vyema uhakiki ukamilike mapema iwezekanavyo. Tatu, ulipaji wa fedha za korosho kwa wakulima uende sambamba na malipo ya ushuru wa halmashauri ili kuziongezea halmashauri uwezo wa mapato ya ndani kwa ajili ya kuendesha shughuli za kila siku ambazo sasa hivi zimesimama. Nne, kwenye mipango ya muda mfupi na muda mrefu, serikali ihamasishe ujenzi wa viwanda vya kubangua korosho pamoja na kujenga maghala ya kutosha kuhifadhi korosho. Tano, kwa misimu ijayo korosho ya minadani na korosho kwa misimu ijayo korosho ya minadani ya korosho ifunguliwe mapema kwenye maeneo ambayo korosho inawahi kukomaa ili kudhibiti walanguzi wa korosho maarufu kama kagomba. Sita, zoezi la uhakiki lifanyike kwa uwazi na kushirikisha wakulima na wawakilishi kutoka vyama vyao. Saba, serikali iandae mkakati wa muda mrefu wa kushughulikia changamoto za korosho. Changamoto za upanuzi wa viwanda vya sukari.
Serikali ilikuwa na nia njema kulinda uzalishaji wa ndani wa sukari na kuamua vibali vya uagizaji vya sukari vipewe kwenye viwanda ili kufidia naksi ya sukari gap wanaoizalisha. Mheshimiwa Spika, kamati inapendekeza yafuatayo. Serikali kwa wataalamu wake ifanye tathmini ya mwenendo wa kuagiza sukari nje ya nchi ili kupitia kwenye viwanda vya kuzalisha sukari ibaini namna bora zaidi ya kuagiza sukari nje ya nchi wakati mipango ya upanuzi wa viwanda vya kuzalisha ikifanyika haraka. Mbili, wakati mpango wa upanuzi wa viwanda vya sukari ikiendelea, kamati inapendekeza serikali iangalie uwezekano wa kutumia mfumo wa bulk procurement. Umuhimu wa utafiti katika maendeleo ya kilimo cha miwa. Kwa kuwa matokeo ya tafiti ni muhimu katika kuboresha uzalishaji wa miwa, hivyo kuhakikisha upatikanaji wa malighafi ya viwanda vya sukari. Mheshimiwa Spika, kamati inapenda kuwasilisha kamati inapendekeza kuwa bunge liazimie na kuitaka serikali kutekeleza yafuatayo. Moja, kuwasilisha taarifa bungeni itakayoeleza matumizi ya fedha kiasi cha bilioni 4.6 zilizotolewa na wazalishaji wa sukari kwa kipindi cha miaka 5 kwa ajili ya utafiti wa miwa. Changamoto za zao la pareto. Mheshimiwa Spika, kamati inapendekeza bunge liazimie serikali iandae mkakati wa makusudi kuwezesha kilimo cha pareto kifanyike. Changamoto ya tume ya umwagiliaji. Mheshimiwa Spika, kamati inapendekeza bunge liazimie kuitaka serikali kufanya uchambuzi wa kina ili kubaini ubadhirifu wa fedha za miradi ya kilimo na umwagiliaji, na ndipo itabainika kuna matumizi mabaya fedha za miradi, hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya watendaji. Changamoto zinazokabili mashamba ya malisho. Kamati inapendekeza bunge liazimie kuitaka serikali kutenga fedha za kutosha kwa ajili ya kujenga na kuendesha miundombinu ya umwagiliaji. Changamoto ya makampuni ya lanchi za taifa. Mheshimiwa Spika, kamati inapendekeza serikali ibadilishe mapema iwezekanavyo umiliki wa hisa kutoka kwa wamiliki wa watu binafsi na kwenda kwenye umiliki wa serikali. Changamoto zinazokabili tasnia ya maziwa. Mheshimiwa Spika, kamati inapendekeza moja, maziwa na bidhaa zinazotokana na maziwa ziondolewe VAT. Kuweko na upendeleo maalum kwa viwango vya kodi ili kuhamasisha uvutiaji wa wawekezaji. Mheshimiwa Spika, changamoto zinazokabili mamlaka ya maji mjini. Sera ya maji inaelekeza kujenga na kukarabati na kupanua miundombinu ya maji safi na usafi wa maji taka ili kuweza kutoa huduma endelevu kwa wakazi waishio mjini na pembezoni mwa mjini. Mheshimiwa Spika, kamati inapendekeza bunge liazimie na kuitaka serikali itekeleze yafuatayo: kuwa na mpango wa nchi nzima utakaowezesha kuwa na mfumo wa maji taka. Maendeleo ya maji kwa miji 28. Kwa kuwa fedha za mradi wa maji katika miji 28 imeshapatikana, kamati inaishauri serikali kuhakikisha wakandarasi wanapatikana wawe wenye sifa stahiki na waweze kukamilisha miradi hiyo kwa wakati na hatimaye huduma ya maji safi kuwafikia wananchi wa maeneo hayo husika. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya, naomba kutoa hoja kwamba bunge lipokee, lijadili na liazimie serikali itekeleze maoni na mapendekezo yaliyowasilisha kwenye taarifa yetu. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati, umetoa hoja na hoja imeungwa mkono.